Mkuu, nimefanya kama ulivyoniagiza. Nilimtafuta binti bikira na nikamzika katika lile kaburi letu la maagano kama maelezo yako yanavyosema. Lakini nashangaa baada ya kumaliza ilitokea radi kubwa sana na mtetemeko na nikapigwa shoti, kitu ambacho sio kawaida. Hii ina maana gani mkuu?
Umefanya makosa makubwa sana kijana wangu. Yaani katika kosa ambalo umelifanya ni mojawapo kati ya kosa hilo ulilolifanya.
Ni makosa gani hayo nimeyafanya mkuu? Hali ya kuwa nimemtafuta binti bikira na nikafanya kama ulivyoniagiza. Hapo nimekosea wapi?
Pumbavu, yule mtoto sio bikira.
Mkuu, yule ni mtoto wa 2015 na sasa hivi tuko 2025. Inakuwaje sio bikira?
Watoto wa 2015 sio bikira kama unavyofikiria. Yaani ni watoto ambao wanajua kila kitu, tofautisha na watoto wa 1990. Sasa naomba unisikize kwa makini. Ukikosea tena ile sharti, lazima uteketee na wewe pia. Fanya haraka kabla ya siku 3 kupita. Nenda kamfukue yule mtoto, maana tayari anapumua. Ukipitisha tu hizo siku 3, anaenda kufariki kweli. Cha kufanya, hakikisha umemtafuta binti bikira na uhakikishe kweli kweli hajawahi kutana na mwanaume yoyote yule. Ukifanya hivyo, mchukue huyo binti umpeleke pale kabrini na umzike. Umenielewa?
Sawa sawa mkuu. Maana nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana kwa kuhofia maisha yangu au kuweza kupata adhabu. Lakini kama ndio hivyo, nitafanya kama ulivyoniagiza. Sitafanya makosa tena.
Unatoka wapi?
Mke wangu, mbona niulize hivyo? Mimi natoka kwenye mizunguko ya kutafuta hela.
Unatoka kwenye mizunguko eh? Sasa kama hiki kitu nachokijua kama ni cha ukweli, utajuta kunijua.
Kitu gani sasa mke wangu? Mbona tutatishana sasa?
Jizime data tu, utaelewa baadaye.
Tausi. We Tausi. Tausi.
Abe?
Vipi? Mimi naita muda wote natoka ndani mpaka nafika nakuta umekaa hapa. Shida nini?
Amna dada.
Alafu mbona usafi hujafanya? Mazingira hayaeleweki.
Amna. Ndio nilikuwa nataka kufagia hata hivi.
Unajua wewe sasa hivi sikuelewi elewi. Wewe. Sawa. Hamna shida. Mimi hapa natoka. Naenda huko barabarani. Nikirudi nikute hapa kila kitu kishakaa sawa. Sio narudi na nakuta uchafu uchafu kama hivi.
Sawa dada, usijali.
Amka. Amka, nabongea sasa hivi.
Hivi Tetesi, kwa nini kila siku unaniumiza tu? Jibu langu utanipa lini?
Felista, mimi najua kama unanipenda. Tena unanipenda sana. Na mimi sio kama wewe sikupendi. Ila tatizo mke wangu ni mkorofi. Mke wangu mimi ni mkorofi sana.
Sasa mke wako atajuaje hapo?
Felista, wewe humjui vizuri mke wangu. Hey, wewe acha tu.
Mi naona wewe ndio utakayemwambia mke wako, kwa sababu sisi tunafanya siri. Mke wako yeye atajuaje? Yupo huko kwake, atajuaje?
Felista, unajua dunia hii haina siri. Tena hususan swala la mapenzi. Hakuna siri kabisa, nikwambie.
Hakuna siri. Siri gani hapa? Na kitu gani kinachoendelea? Tetesi. We dada vipi? Kusimama uchochoroni na ume za watu.
Kwani mume wako umemweka alama hapa? Mume wako nyumbani kwako akiwa mtaani mume wa wote, sijui unanielewa?
Ana alama wewe hujui kama ni mume wangu? Au mtaa mzima usikii? Au una taarifa yoyote kama huyu bwana ni mume wa mtu? Dada
Sikiliza wewe mwanamke. Mume akifika kwako ndo mpetipeti mume, lakini ukikutana barabarani kama hivi, si hatujali gesi wala nini, hata mapolini bado poa tu. Wewe unasemaje?
Tetesi, naomba ongea vizuri na kikaragosi chako.
Mke
Naomba umwambie vizuri mimi nikoje au na asilia gani.
wangu. Sikwambie. Msamehe ba, tuondoke.
Nimsamee nini? Kwa hiyo umeridhika kabisa. Kwa hiyo anavyonitukana hivi, wewe unaridhika.
Tuondoke na. Basi tuondoke. Najua.
Wewe nakwambia nitakutafuta.
Nenda huko, utanifanya nini bwana?
Nahisi kama nimekosea masharti ya ile dawa. Nilikuwa nataka kumwagia mtu mwingine, lakini nashangaa nimemwagia mtu mwingine. Sijui kwa nini.
Kijana, kabla hujafika hapa kijana, nimeona muda mrefu, nimeona muda mrefu. Umekosea masharti, umemwagia mtu mwingine. Kijana, kwa nini umefanya hivyo?
Mganga, najua kabisa kama nimekosea. Kwani hawezi kunipatia hata dawa nyingine yoyote?
Kijana, wewe kuweza. Unajua masharti ya hiyo dawa. Hiyo dawa nimetoa mbali, nimetumia gharama kubwa kuipata hiyo dawa. Nimesafiri wiki nzima na ungo kuipata hiyo dawa, hapo unakuja kirahisi tu. Kijana, kaa kwa kutulia, kaa kwa kutulia. Umekosea mwenyewe
Mganga, najua kabisa kama nimeharibu. Lakini tafadhali naomba unisaidie, lakini kumbuka nishakuahidi nitakupa mashamba yangu ya kule bondeni kule, yale ya matembele.
kijana, hakuna njia nyingine. Kama nataka nikusaidie, subiri siku 7 urudi hapa, tafuta kibunda cha kutosha.
Sawa, nimekuelewa mganga.
Ondoka, ondoka, ondoka! Njoo, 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 njoo. Sio kukosa kosa masharti. Ni mwendo wa vibunda tu, tunatafuta pesa, hatujaja kushangaa shangaa.
Umenifuata mpaka huku?
Popote ulipo na mimi nipo. Nishakwambia achana na mume wangu.
Nimeshakwambia mume wako akiwa nyumbani kwako, akiwa mtaani Ni wa wote. Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Nyani wewe.
Hiyo ndo dawa yako. Na hapo bado. Kiko wapi sasa?
Mke wangu, kwa nini umemfanyia hivi mtoto wa watu?
Nimemfanyia nini? Simemkuta amelala hapa.
Hapana, mke wangu, nakujua ni wewe unamfanyia hivi tu.
Tena hapo penyewe bado. Yaani picha ndo kwanza linaanza, bado lenyewe sasa nikuoneshe. Huyu dada alikuwa anajitia jeuri. Mume wangu, mume wangu. Sasa hiyo ndo jeuri yake. Sikiza nikwambie, chukua mzoga wako nenda nao guest. Ubebe uondoke. Sasa mimi ndo mtaalamu hapa kijiji kizima wananijua, hata mganga Kabuka mwenyewe ananijua. Mimi ndo kiboko yake. Cheza na vyote lakini sio na hiki chuma. Sawa? Chukua mzoga wako.
Kama tulivyokubaliana, leo unamleta huyo aliyokupa huo ujauzito, sawa?
Sawa baba, nimekuelewa.
Umenielewa? Sasa fanya mchezo wako, utanijua mimi ni nani.
Sawa.
Haya, nenda nenda haraka sana kamlete huyo mtu.
Mke wangu mimi naenda kazini. Tutaonana baadaye.
Sawa mume wangu, nikutakie kazi njema.
Sawa. Shabani. Njoo. Unaenda wapi?
Naenda kijiweni?
Kijiweni? Yaani kijiweni saa 4 hii unaenda kijiweni?
Ndio.
Hivi Shabani, ni mara ngapi nimekuwa nikikwambia hii tabia yako unayoanzisha sasa hivi sio nzuri, lakini unakuwa hunielewi. Kwani nilishakwambia sawa, fanya kazi, lakini hutaki kufanya kazi. Badala yake unazurura zurura tu. Huko kijiweni unavuta mabibange na habari zako chungu nzima wewe Shabani. Kwani hutaki kufanya kazi?
Kaka bana, leo umeshaanza maneno yako ya masimango. Kila siku maneno yako hayo hayo. Yaani kisa nakula hapa kwako ndio unaanza kunisimanga.
Sio kisa unakula tu. Mimi ndio kila kitu kwako hapa. Kumbuka mimi nilikutoa huko kijijini, umekuja kukaa hapa kwangu. Lazima Shabani, tena hiyo tabia yako ya kudonoa donoa kama kuku wa kienyeji naijua. Kaa utulie. Masuala ya kila mwanamke unamtamani tamani, acha Shabani, nakwambia. Mimi kaka yako ujue. Acha tabia yako hiyo. Utakuja kufa mbwa wewe.
Ni kweli shemeji, kama alivyosema kakako, dunia imebadilika.
Shemu, nakuheshimu. Nakuheshimu shemeji. Mazungumzo yangu mimi na kakaangu naomba usiingilie. Sawa? Hujui mimi nao tumetoka wapi? Wewe ni wakuja tu.
Haya, sawa. Lakini mi sina maneno mengi, nilikuwa nakushauri tu.
Shabani, kuwa na adabu mpumbavu wewe. Huyu ni mke wangu. Usimjibu unavyojisikia mpumbavu. Umeshindwa kuoa hapo unaleta mambo yako ya kijinga hapa. Oa kwako.
Mimi sihitaji kuoa. Bado kwanza nataka nile ujana. Mimi bwana naona mnanichosha tu. Tutaonana baadaye. Ndio.
Haya, nenda Shabani. Lakini kitakacho kukuta usinijue kama ndugu yako. Mpuzi mkubwa wewe. Mke wangu, acha tu niwahi kazini. Maana tayari akishanitibua.
Vipi shoga yangu, mbona hai hai hivyo vipi?
Safi.
Mbona hivyo, mbona kinyonge, shida nini?
Yaani wewe acha tu shoga yangu. Na matatizo hapa. Niko hapa nimetoka kama unavyojua hii hali yangu. Nimetoka nimeenda kumuelezea mwanaume kwamba nina ujauzito wako. Kaikataa, ndio maana unaniona nipo katika muonekano huu.
Amekataa?
Kaikataa.
Lakini mwanaume ndo alivyo. Hivi niambie, ni nani? Mbona hujawahi kuniambia? Niambie basi nani? Mimi rafiki yako bwana, naweza nikakusaidia. Nani huyo labda?
Kweli hujui, uko serious hujui?
Kikweli sijui. Labda uniambie.
Ni Shabani.
Shabani huyu huyu?
Huyo jirani yetu.
Hamna. Sawa. Lakini Shabani huyu huyu ambaye namfahamu mimi, tunamjua wote au mwingine?
Huyo huyo.
Kwa hiyo umeamua nini sasa?
Ndio nipo hapa naelekea nikamweleza kwamba mwanaume kaikataa mimba. Nijue maamuzi ya mwisho ya babu, yeye atasema nini.
Ah, sawa.
Fanya hivi.
Alifanya hivi ni Nyota.
Atanitambua. Ila mimi najua nini kinaendelea. Yeye ajue. Nani amefanya hivi?
Nyota.
Twende kwake.
Tulikubaliana umlete huyo kijana. Huyo kijana yuko wapi? Mbona umekuja peke yako?
Amekataa babu.
Nini? Amekataa kivipi?
Amesema yeye haamini kama hii mimba ni ya kwake.
Lakini wewe una uhakika ni yeye.
Ndiyo, mimi na uhakika.
Haya, twende sasa.
Shikamoo mzee.
Mama, ujambo?
Jambo.
Wewe huyu unamjua?
Ndio nafahamu. Si jirani yetu hapa mtaani. Kwani kuna shida?
Jirani yenu hapa mtaani?
Ndio.
Wewe, hii mimba ya huyu?
Ndiyo babu.
Sawa. Mimi nilimtuma aje kukuita wewe. Uje nyumbani tukae tuyajenge. Lakini umekataa. Na mpaka sasa hivi nimekuja mimi umekataa.
Sio kwamba nimekataa mzee. Huyu binti ana wanaume wengi. Kwa hiyo mimi nashindwa kuamini kuwa hii mimba ya kwangu. Na ndio maana nimeshindwa kuja kwako.
Sitaki ubishi wa kipumbavu. Mimi unanijua? Sina mengi. Mimi naondoka zangu.
Sawa, wewe nenda na binti yako. Kwa sababu mimi na uhakika mimba sio yangu, nenda naye.
Unasema? Wewe someka hii mimba. Mwenye mimba atajulikana. Mimi sina mengi. Twende zetu.
Umemfanya nini mtoto wa watu?
Nani?
Sio huyo hapo.
Saa ngapi?
Unajizima data. Unajizima data, si ndio? Mtoto, hebu zungumza. Nani akakupiga kimbola?
Nyota.
Unaona sasa?
Nyie mbona mnanichanganya? Mimi muda wote niko hapa nyumbani. Mnaniambia mimi nimempiga huyo kimbola.
Acha kuleta ubishi. Usilete ubishi. Ulimwengu wameona. Kila mtu ameona hapa. Eti mtoto. Huyu nani akampiga kimbola?
Nyota.
Una cha kujitetea. Mpaka sasa una cha kujitetea. Sasa tunaondoka. Ukirudia tena nitawaruhusu watakudonyoa donyoa. Tunaondoka. Twendeni, twendeni. Twendeni watoto.
Na mambo.
Poa.
Unaonaje kama tutakuwa wapenzi?
Wewe.
Vipi kwani? Umebarikiwa ise.
Yaani nyinyi wanaume sijui mpoje. Msione sketi zinapita na kuzidandia.
Sikia nikwambie kitu kimoja basi. Haina haja ya kuzunguka kufika kokote unakotaka twende basi. Fanya kama nimekuelekeza. Hebu angalia mwenye jinsi Mungu alivyokupendelea. Hebu jiangalie kabisa. Oa. Mimi nishaelewa show, unasemaje?
Oya, unijui upande wangu wa pili nitakuonyesha.
Kwa maana kwamba unataka kunitisha mimi wewe? Sikia nikupangilie wewe njiti. Mimi nilitaka tuingie kwenye formula tu ili watu tukashenyente, sinaelewa. Alafu kwanza sio vitu vyangu vitu kama hivi, sinaelewa. Ila sema nini? Kwa umeamua kuchomoa afu mimi unitishi vile vile sasa.
Naona una hamu sana ya kujua nini kilikukuta muda ule.
Ndiyo, nina hamu sana kujua. Naomba uniambie.
Sawa, mimi nitakuonyesha nini kilikukuta. Lakini jitahidi sana kuwa na moyo.
Sawa, nionyeshe.
Asalamu aleikum. I get many many disciple. Tizama.
Ha, Tausi mimi ndio kafanya hivi?
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Siwezi kubali, lazima nikamuoneshe. Haiwezekani mimi nichezee mchezo kama mpira.
Hebu subiri kidogo.
Nisubiri ili iweje, aenda kumfuata huko huko.
Tausi, kazi unayo na utajua hujui. Hapo ndio utagundua kwamba gogo la ziwani Haliwezi kugeuka likawa mamba, na manyunyu ya mvua kwa siafu ni mafuriko.
Wafalme mliokuwa katika mti huu, nimekuja hapa. Nimekuja hapa na mjukuu wangu. Mjukuu wangu amepewa mimba ya kijana mmoja. Huyu kijana anaikataa hii mimba. Sasa wafalme, na kuombeni hii mimba muiondoe iende kwa yule kijana. Mimba itoke iende kwa yule kijana haraka sana. Toka! Toka! Rudi kwa mwenyewe. Ndio. Imeshatoka. Sawa sawa. Mjukuu wangu, mimba tayari imeshatoka. Sasa twende nyumbani tusubiri majibu. Atakiona cha mtema kuni.
Hey, vipi shoga yangu, mbona hai hai?
Yaani wewe acha huko nilipotoka huko, yaani niache yaliyonikuta sio madogo.
Mbona sikuelewi?
Yaani wewe utausa achofanya mimi anifanya kama mpira, mimi anifanya kama mtoto mdogo, mimi mdoli kweli. Mimi kuchezea mwili wangu yaani haiwezekani. Nataka nikafuata huko kwake.
Mbona zunguka zunguka, hebu niambie vizuri, anakufanyaje?
Wewe twende, yaani utajua kinachoendelea.
Sawa.
Wanangu, najua mimi sielewi kabisa, nachanganyikiwa.
Tatizo nini tena?
Si blaza yangu ananichanganya sana. Analazimisha nioe.
Kuoa?
Ndio.
Kuoa ndio nini?
Wasikiliza. Sasa hata pigo ambazo sio sawa mwanangu. Yaani wewe mruu wewe. Ah wewe utaukataa hata wanao mwanangu. Wewe sikiliza. Kwa mna kuola ni wewe kazi ni mtu. Wewe kushenyenta tu mwanangu. Huu mtu wewe sambaza. Ushanielewa? Wewe mwenyewe kifiombi wako mwanangu utaelewa kabisa kwa maisha ni nini. Hata wewe brother anakuchomekea uoe siku mbili tatu anakuacha pale ujitegemee.
Ndio.
Sio unaelewa?
Ndio.
Anza kudhalilika mtaani mdogo wangu hivi. Acha hizo habari mwanangu. Sawa? Na.
Na ndio maana mimi nakubali wanangu nyie sana. Ila blaza miayusho sana anazingua.
Umesikia mwanangu? Yaani hilo swala la kuoa wewe kwetu sisi alipo. Unajua sisi ni wakina nani? Sisi bado wadogo, bado ni vijana wauni. Kuna vitu vingi sisi hatujavifanya, hatujavimaliza. Kwa hiyo mwanangu, swala la kuoa kwenye akili yako wewe litoe. Hebu achana na huyo brother wako. Hebu achana naye. Mimba?
Nyota, nimekuja hapa kwa jambo moja tu nikueleze. Maana nimekaa nimefikiria, yani kakuonea huruma sana. Nyota, pole sana kwanza.
Pole ya nini?
Unajua kitu gani? Mimi huu mchezo nimeuona A to Z. Ushaelewa? Nimeona mwanzo hadi mwisho alichokifanya 45.
Nyota huko. Shauka kufuata nini? Umeona nisimue kidogo itakuwa macho yangu. Hi. Ama 45. Ai shikili noma. Yaani mnaniuzi. Ah, mchana kweupe. Ah, kigoma.
Mimi ndio mwenyewe. Lazima nijichange, lazima nitambue mimi ni nani. Sana nitasahau, hata jua ajui.
Isitoshe yani nimekuona wewe kabisa. Sema niliposema huu sio nyota. Ni pale nilipomwona wewe ameshika ule usinga wake ule, alafu una fimbo, hautumii usinga. Kwa ndio hivyo dada mchawi, nimekuja kukupa pole. Pole sana ni kwa leo kukuta.
Nisikize wewe Chapombe. Kwa hayo maneno yako unayoyaongea, mimi nitakuamini vipi? Maana wewe muda wote umelewa, sio asubuhi, sio mchana, sio jioni.
Umesikia? Kama uniamini basi, ila mimi hapa nimefikisha tu ujumbe. Wenyewe wanasema mjumbe afi. Sawa? Mimi nimekufikishia ujumbe, ujumbe ndio hapo. Kaa fikiria. Unaona mimi cha pombe, unaona sijielewi. Ila mchezo mwanzo hadi mwisho wanachokufanyia 45. Amejigeuza wewe. Yaani sijui nisemaje, lakini mimi mnaniuzi nyie. Mnaniuzi. Ah. Acha niondoke zangu. Ushanielewa?
Sawa, asante kwa taarifa.
Ngoja tu mimi niende zangu.
Hivyo hata sio kunifanyia mimi hivi.
Nimekufanyia nini?
Mimi kunifanya kama mpira, kama mdau unachezea chezea. Sasa kwa taifa yako nimeona kila kitu, najua watu wanifanyia. Yaani, hey, tutaoneshana upande wetu wa pili.
Sikia, mimi sina shida na wewe. Najua alokuonyesha. Huyu ni Kabuka. Nitamfuata huko huko.
Usione wembamba, leli inapita na treni pia upo.
Muone kwanza. Mwanamke mzuri kazi uchawi, utakufa.
Tena we koma. Shughuli sio yako, usivalie kibwebwe. Koma.
Nimekoma toka nipo chumbani kwa mama yangu. Tena dada, hii namba nyingine. Sio kama huyu unamchezea chezea unamdisha kama mpira. Si unaelewa? Kwa hiyo unitishi, ushamzoea huyu tena he.
Kwanza ondokeni, ondokeni hapa kwetu. Ondokeni.
Tunaondoka lakini cha moto tutakiona.
Pole sana kijana kwa hayo yaliyokukuta. Kuna binti ulimpa mimba alafu kaikataa. Hiyo ndiyo sababu iliyokufanya kupata haya matatizo.
Mtaalamu tusaidie. Tunahitaji msaada wako, ndio tumekuja kwako.
Njia rahisi ya kuwasaidia ni moja. Mnatakiwa mrudi kwa mzee Milanzi mkamuombe msamaha. Yeye ndiye atakayetatua tatizo hili.
Ina maana mtaalamu unataka kuniambia huwezi kutusaidia kabisa?
Hamna njia nyingine, itabidi mrudi kwa mzee Milanzi.
Sawa mtaalamu. Haina shida, tunashukuru.
Kukopa mikono nyuma, muda wa kulipa umebadilisha njia.
Hivi wewe una nini kwani? Yaani kusimamishana hapa barabarani kisa hiyo 10,000 na kutiana aibu mbele za watu.
Sikiliza, 10,000 ni pesa nyingi sana kwa hapa kijijini.
Haijalishi, ndio nyanyase kisa hiyo 10,000, nitakupa hela yako bwana.
Hivi unajikuta nani haswa?
Vyovyote vile utakavyoona wewe ni sawa tu.
Ah, unajifanya jeuri.
Hata kiburi sawa tu. Yaani uthubutu kunipiga mimi, hujui upande wangu wa pili.
Nionyeshe huo upande wako wa pili. Ah, unajifanya jeuri.
Nilijua huyu 45 ananitakia nini mimi? Tutaonyeshana. Hii vita ndo kwanza inaanza.
Salam aleikum. I get many many disciple. Motaka Oshidanu. Oluwa show me you are blessings times two. Inishoko mo ololun. In every situation make I no lose. Tausi, Tausi, Tausi. Tausi Mangala o Mangala o binti Afrika. Unajifanya unajua sana. Angalia sasa umekutana na wanaojua zaidi yako. Wamekuonyesha moto. Wamekuwasha. Wamekunyosha. Unataka kuungana na mimi ili tuweze kumpiga yule mchungaji. Unahangaika kugombana na watu wengine mtaani. Sio mbaya. Sisi ni binadamu, tuna haki kuwa kuhurumiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu nakuonea huruma ukiwa kama mshirika mwenzangu, hata kama tuna hitilafu hapa na pale. Out. Out.
Kabuka, nimefikaje hapa?
Unauliza umefikaje hapa? Umesahau yaliyokukuta huko? Labda nikwambie kitu kimoja. Wewe unatakiwa umlipe deni lake yule dada, na sio kumletea jeuri kama hivi unavyofanya. Sijui unanielewa hapo? Nishukuru sana nilivyokutetea. La sivyo.
Kabuka, mi yule siwezi kumrudishia hela. Na hii vita ameianzisha, nitaimaliza.
Tausi, Tausi. Wewe unajifanya jeuri sana. Uchawi wako ni mdogo sana.
Hauwezi kushindana na watu wakubwa. Na ushukuru Mungu mimi nimekuja pale nimekutetea. Kwa sababu wewe ni mshirika mwenzangu. Na ukiachana na vurugu ambazo zinaendelea hapa, wewe ukipata matatizo lazima mimi nitaumia tu. Ndio maana nimekusaidia.
Na sio jeuri tu, hata kiburi ninacho.
Oh, kama uache ujeuri, basi mimi sina msaada zaidi yako. Mimi sina msaada zaidi ya hapa. Kwa kuwa umepona, unaweza kaendelea na majukumu yako.
Asante kwa msaada wako.
45. Najua mchezo wote uliocheza. Lengo lako unataka kuniharibia katika hiki kijiji.
Nimeshakwambia muda mrefu, sisi ndio wakubwa zako, sio kukaribia tu. Sikiliza, acha kujifanya mjanja, halafu sijifanye wewe ni mkubwa kuliko sisi. Sisi tumetangulia, ulimwengu mzima anatujua, hayupo akuongea chochote. Uwe ni nani? Unajifanya mjuaji. Huu ni mwanzo.
Sasa nasemaje? Huo mchezo ulioanzisha mimi nauweza. Na hapa kijijini huwezi kuniharibia hata siku moja. Mimi ni nyota.
Wewe unijui, mimi mjanja zaidi yako. Unaweza ukapita kulia, mimi nikapita kushoto, halafu tukakutana mbele. Sasa sikiliza, naona kama unanichelewesha, naelekea Tanga na muda mrefu sijala nyama, naona kama unanipotezea muda.
Nisikilize. Wewe si unajifanya mjanja? Tutaonyeshana.
Huu ni mwanzo, unijui. Sasa nitahakikisha ulimwengu mzima wajua kuwa we ni mbaya, na itakuharibia kila sehemu. Wewe unajifanya mjanja, nitakuharibia, watakuja kuchambua chambua, utajua hujui.
Kimewaleta nini hapa?
Tumekuja mzee kuomba msamaha.
Msamaha wa nini?
Ameshakiri kosa lake lote huyu kijana.
Mmekiri nini? Nini mlichokiri?
Huyu ndo aliyomjaza mjukuu wako mimba, ndo huyu huyu. Kakubali tatizo.
Sasa anachotaka nimsaidie nini?
Tunaomba umpokee kijana wako vizuri mzee, mtoe hichi kitu.
Sawa, nimekuelewa. Nachotaka kuambieni, kila mtu unayemwangalia unamwangalia, yani unamuona sijui kivipi. Watu wengine wanatisha. Ngoja niulize mizimu yangu, kama wataniruhusu itatoka hiyo mimba, kama waniruhusu utakufa nayo.
Mzee tusaidie, mzee tusaidie.
Na kuambia niulize mizimu.
Tusaidie.
Sasa sikilizeni, nimeuliza mizimu, mizimu inaniuliza, je, yuko tayari kuoa?
Nipo tayari mzee. Hata sasa hivi naumia.
Wewe, mbona kama mchezo.
Unaitwa nani wewe?
Shabani.
Huyu Shabani, hii mimba inatakiwa itoke. Rudisheni kule kule. Hii mimba rudisheni, itoke kabisa. Yuko tayari kuoa mjukuu wangu. Chatoka, jiandae kwa ndoa.
Sasa ole wako usioe.
Nitaoa na kuahidi.
Sitakusamehe sasa hivi. We pumbavu. Mnafanya nini? Nirudishe tena.
Mzee hapana.
Mnanitania mimi? Mnafanya nini?
Mzee naoa hata leo.
Tunashukuru mzee.
Haya, asante. Nendeni.
Haya, asante.
Asalamu alaikum. I get many many disciple. Otaka ushidano. Oluwa show me you are best in time to. Mara ya kwanza nilifeli. Naamini sasa hivi niko sahihi kabisa. Sidhani kama nitakosea tena masharti. Nashukuru sana Kizito kwa kuniambia ukweli. Taarifa hizi utazipata. Na naamini utaamini kwamba mimi niko vizuri zaidi unavyofikiria. Yes. Huyu ni yeye kabisa. Wala sijakosea masharti.
Kama nilivyokuambia mamangu, hii dawa tumepewa umwekee kwenye kinywaji na ule uchawi uliokuwa ndani yake utatoka, utaenda kwa mwenyewe.
Ni kweli una hakika tukimpa hii dawa uchawi utatoka?
Ndiyo mamangu, niamini mimi, uchawi ule aliokuwa nao ndani ya mwili wake utatoka.
Haya, sawa.
Mama, hakikisha anakunywa.
Sawa, tenda kumtengenezea.
Sawa mama.
Haya mwanangu, poza koo. Poze koo mwanangu.
Haya mama, asante.
Haya, basi niko ndani hapa.
Haya mamangu.
Kijana, nimekuita hapa kwa jambo moja tu.
Jambo gani?
Yaani namaanisha moja. Moja. Kijana, nataka nikupandishe cheo.
Ha, kweli?
Nikupandishe cheo.
Sasa kwa nini unanipandisha cheo? Kwa nini nimefanya nini?
Umekuwa ukifanya vizuri.
Umekuwa ukifanya vizuri kijana.
Sawa, basi nipandishe, nitashukuru.
Sasa hivi Nyota amekuwa mpinzani wangu. Sasa nakupandisha cheo, uwe na uwezo wa kupaa na kutua. Sasa utakuwa unamfuatilia Nyota mguu kwa mguu,
Sawa.
yaani inamaanisha utakuwa unafuata taarifa zake, anafanya nini, halafu unaniletea taarifa.
Nipo tayari.
Sasa shika mavazi haya na kukabidhi mavazi haya, ndio mavazi yako, ili utakuwa unajifunga chini. Chukua, ili utakuwa unafunga kichwani. Kijana, umepewa cheo, naomba kitendee haki kijana. Sasa hivi una uwezo wa kupanda kutua. Kijana, ngoja nikupe nguvu kijana. Usiogope kijana, usiogope. Umepata nguvu kijana, umepata nguvu.
Kweli?
Haya mavazi yashike vizuri, yashike vizuri, unaweza ukaondoka.
Sawa.
Vipi mwanangu, unajisikiaje sasa?
Nahisi kama kwenye kichwa changu kuna utofauti vile.
Tofauti ni uchovu tu mwanangu.
Ndiyo. Itakuwa
Haya, vipi na kuhusu ndoa?
ndoa? Ndoa ya nani?
Wewe na yule mganga Kabuka?
Mimi?
Ndiyo.
Ah, mama. Kabuka gani kwanza?
Wa kijiji hiki.
Huyu mchawi wa kijiji? Hapana mama, sijawahi kupanga miadi kuhusu kuolewa.
Leo hii unasema maneno hayo hutaki kuolewa na mganga. Imekuwaje?
Mama, sijawahi kumpenda mtu anayeitwa Kabuka hata siku moja hapa kijijini. Wewe ushawahi kuona mimi nampenda mtu hapa kijijini?
Lakini mwanzoni ulikuwa unampenda mwanangu.
Kwanza mtu mwenyewe mimi namchukia huyo unayemtaja, ninamchukia. Sina ratiba za kuolewa hapa kijijini wala na mtu yoyote hapa kijijini. Narudi zangu mjini kwenye biashara zangu.
Jamani Zulei, jamani Zulei, umeuchokoza moto, umeuchokoza moto. Bonge la Zulei, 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 bonge la Zulei, Zulei, Zulei. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Yaani wa Zulei, unanichimba mkwara mimi, unijui vizuri. Yaani mimi ni queen wa hapa kijijini, alafu unanichimba mkwara mimi. Sasa ngoja nikuonyeshe. Yaani Kabuka nichanganye na wewe unichanganye. Sasa nakutupia chikimbola, afu sijui nani atakitegua. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Niko salama, salama. Sijui wewe uko Unapewa nyama, nyama kwa nyama. Sijui wewe uko. Yaani Zulei, wewe ni wa kunifanyia hivi mimi? Sasa unaniletea macha yako mimi wa nini? Mimi nagombana na wewe, wewe unaniletea macha yako.
Mimi nani sembuse wewe? Sasa ngoja nikuonyeshe. Hiki ni kisiki cha mpingo.
Mimi kunifanya kama mpira, kama mdau unachezea chezea. Sasa kwa taifa yako nimeona kila kitu, najua watu wanifanyia. Yaani, hey, tutaoneshana upande wetu wa pili.
Sikia, mimi sina shida na wewe. Najua alokuonyesha. Huyu ni Kabuka. Nitamfuata huko huko.
Usione wembamba, leli inapita na treni pia upo.
Muone kwanza, mwanamke mzuri kazi uchawi, utakufa.
Tena we koma, shughuli sio yako, usivalie kibwebwe. Koma.
Nimekoma toka nipo tumboni kwa mama yangu. Tena dada, hii namba nyingine. Sio kama huyu unamchezea chezea unamdisha kama mpira. Si unaelewa?
Yaani Zulei unajifanya mjanja sana. Sasa ngoja nikuonyeshe. Mtaa mzima, kijiji kizima kinajua mimi nani. Afu unakuja uniingilia kwenye njia zangu. Ngoja nikuonyeshe.
Ni nini unataka kufanya?
Kabuka, yaani bado unanifuatilia tu.
Sio kwamba nakufuatilia, ila najaribu kuzuia kile ambacho unataka kukifanya. Wewe ndio mwenye makosa na unatakiwa kumuomba msamaha yule binti.
Yaani Kabuka, shughuli sio yako. Kwa nini unaivalia kibwebwe? Hilo haliwezekani. Nimuombe msamaha mtoto mdogo vile?
Oh, unajifanya jeuri, si ndio? Sasa basi, kitu unataka kufanya kitakugharimu.
Yaani Kabuka, umefika mbali sasa. Na wewe lazima nikuonyeshe.
Pole sana binti, maana naona bado Tausi anakuandama.
Asante.
Nimeona mlikutana njiani na akakuchimba sana mkwala.
Ndiyo, alimwagia kitu kama dawa hivi, alafu nikadondoka.
Ni kweli, ila kwa sasa itabidi nikupe kinga itakayomfanya yeye asikusumbue tena kwenye maisha yako.
Nitakushukuru sana mtaalamu kwa kunipa kinga.
Sawa, hiyo ni kinga itakayompelekea yeye asikusumbue tena kwenye maisha yako, na pindi atakapokuona hawezi kukufanya chochote.
Kweli itanisaidia?
Ndiyo, huwa kazi zangu sio za kubahatisha, huwa nafanya kwa uhakika.
Sawa, asante kwa kunipa kinga.
Sawa binti mzuri, unaweza ukaenda.
Sawa. Wewe vipi? Kipi kimekusibu? Au itakuwa dawa ulipa mganga ishaanza kufanya kazi nini? Ila safi sana. Hii ndo kiboko yake.
Tausi, vipi binti yangu, mbona hafla hivi?
Yaani acha tu mkuu. Yaani Kabuka anazidi kunichanganya. Yaani nafikia mpaka hatua yani we acha.
Kabuka, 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 Kabuka. Ah. Kwa nini Kabuka ameshindwa kukaza? Eh? Kwa nini ameshindwa kuwa busy na mambo yake? Sasa basi, najaribu kuangalia katika ndani ya mwili wako, na hata nikisema nipandikize mzizi wenye dawa kali ambayo inaweza kuwadondosha wale, naona haiwezekani kabisa. Ila msaada wangu umebaki ni mmoja tu, wa wewe kwenda kuungana na yule binti Nyota, sawa eh?
Usijali mkuu, maana hata Nyota alinifuata ili mimi na yeye tuungane. Kwa hiyo hiyo ni jambo jepesi sana.
Binti yangu, ili wewe uweze kufanikisha katika majukumu yako, inapaswa uungane na Nyota. Nyota ana nguvu kubwa sana, japo kwamba nyingine bado tu haijafunguka, lakini ana nguvu kubwa sana. Sasa ukiunganisha na ya kwako, wale nguruwe lazima mtawaangusha. Unanisikia vizuri binti yangu?
Asante mkuu.
Unaweza ukaenda.
Nyota, lile swala lako nimekaa nimefikiria, nikawaza. Bora tu nikubalie tuungane ili tuweze kuwateketeza wale. Maana wale, yani unaona wanazidi sana kutuchanganya sisi.
Safi sana. Hayo ndio maamuzi ya kike. Bila mimi na wewe kuungana, hiki kijiji kitateketea.
Ni kweli, ila sasa tutaanzia wapi?
Pa kuanzia kupo. Hilo niachie mimi.
Maana Nyota na Tausi wanapanga mipango ya kuungana ili watupindue sisi.
Kijana, ndio maana nikakupa nguvu. Uwapatie mguu kwa mguu, ujue nini kinaendelea. Sasa fanya kitu kimoja, nakupa dawa sasa hivi. Hakikisha unanyunyizia pale walipokuwa wamekaa.
Sawa.
Chukua dawa kijana, kaweke dawa sasa hivi pale walipokuwa wamekaa, nyunyizia pale pale, tuwapumbaze maneno yao. Hawana uwezo wa kufanya chochote. Kijana, ondoka, ondoka kijana, kaweke dawa.
Ehe mama, nipe mrejesho.
Yaani mrejesho wako naokupa mzuri kweli. Yaani ile dawa nilivyoenda kumwekea kwenye juisi, nilikuwa namuona alivyokuwa anakunywa namchungulia. Kanywa kutu ya kwanza ya pili, namuona anatetemeka hivi. Alikuwa anatetemeka kama mtu mwenye degedege. Nikamwambia, kimbola kishamuingia huyo. Basi kanywa kanywa kanywa. Alipomaliza ikabidi nikaenda. Nikamuuliza, "Haya mwanangu, vipi unajisikiaje sasa hizi?" Ananiambia, "Ai mama, sasa hivi najisikia vizuri. Nina amani, sina matatizo yoyote mama." Nikamuuliza, "Ah, kuhusu ndoa vipi? Ndoa mimi na nani? Sina mtu wa kuoana naye wala sina mtu ambaye nilimpenda hapa kijijini. Na kwanza hivyo sasa hivi mimi nataka kuondoka zangu. Hivi hapa mimi namsubiri mganga akija nimpe yake makavu live."
Yaani mama, sijui hata nikwambieje.
Yaani kwa hilo ulichokifanya mama nashukuru. Maana yani huyu Kabuka kuna vitu vingi sana amenifanyia. Yaani kwa hili nilomfanyia mimi, yani hilo na yani mama sijui hata nikwambieje fulani nilokuwa nayo hapa. Yaani wewe sijui hata nikwambieje. Ila mama yani kiukweli mama asante kwa hilo ulilofanya.
Nashukuru na mimi, hata mimi najisikia amani. Kumbe wa wachawi wana kazi ya kuwaroga watoto wa watu ili wawapende, lakini sio kwa ridhaa yao wenyewe. Hapo hata mimi nasema asante mwanangu.
Mama hata usijali. Haya mama, ngoja tu mimi nielekee huko nyumbani.
Haya, asante mwanangu.